Ya mgambo imelia kuashiria kwamba ndio mwanzo wa ngoma kwenye makala mapya ya Kioo cha Hoja. Tumekuwa tukisikia kwamba una maswali mengi kule nje, na ndiposa mtazamaji tumekuandalia jukwaa hili. Kisa cha kwanza cha korona kiliporipotiwa nchini, taifa liligubikwa na wasiwasi, lakini kadri siku ziliposonga, mjadala ukawa kwamba huu ugonjwa haupo, serikali inatudanganya. Wewe unajua nani ambaye yuko na korona? Ama unajua nani ambaye anajua nani ambaye anajua mtu ambaye yuko na korona? Lakini sasa hivi visa vimefikia maelfu na mjadala umegeuka tena kuwa wa fulani na fulani wanaugua korona. Hali hii imevutia sio tu hofu bali pia unyanyapaa, huku baadhi wakiogopa kujitokeza kujua hali yao. Ni hali inayodhaniwa kuchangia pakubwa ongezeko la maambukizi kipindi hiki ambapo taifa linashuhudia maambukizi ya jamii. Je, maambukizano ya jamii yani community transmission ni nini? Je, mtu anapothibitishwa kuwa na korona anastahili kufanya nini? Na mkakati wa serikali kwamba wasioonyesha dalili wajitenge manyumbani unahusu nini? Kwenye Kioo cha Hoja tunakupa jukwaa na nafasi ya kuuliza maswali, kutoa maoni na kutangamana na wataalamu ili kujifunza na kutafakari kuhusu masuala yanayotukumba katika jamii. Ni wakati wa kutafakari. Karibu kwenye Kioo cha Hoja, sauti ya mwananchi. Mimi ni Zubeida Koome. Tutakufungulia jamvi hivi ili ama kutufaulishia mjadala huu hii leo. Studioni tuko naye Musa Otieno au Otero kwa jina la utani. Ni mchezaji soka maarufu nchini na duniani kote na mmoja kati ya walioambukizwa korona. Je, hali yake sasa iko vipi? Pia tuko naye Lilian Mutua ambaye ni mshirikishi wa kuboresha huduma za afya katika kaunti ya Nairobi. Amehusika pakubwa katika mchakato mzima wa kuwapima watu na kutafuta mbinu za kudhibiti msambao wa korona jijini. Na pia tuko naye Profesa Mohamed Karama, mtaalamu wa afya ya umma na jinsi maradhi yanavyosambazwa. Pia ni mwenyekiti wa kamati ya jamii ya Waislamu kuhusu korona, mtafiti mstaafu katika shirika la utafiti wa matibabu KEMRI, aliwahi kufanya kazi katika Wizara ya Afya na vile vile ni mhadhiri katika chuo cha umma. Karibu sana wageni wetu. Upande wa pili pia tuko naye Rebecca Muiruri Mlure ambaye yuko katikati mwa jiji la Nairobi. Rebecca, nakuona umeng'ara sana, tutarajie nini kutoka upande wako?
Asante sana Zubeida, niko hapa katikati ya jiji la Nairobi na kuna mengi ambayo nimeandalia upande huu. Kuna watu wengi ambao hivi sasa ni masaa ya lala salama kidogo, watu wanaelekea nyumbani kwa sababu ya curfew, lakini nitakuwa naongea na watu wawili watatu kujua tu maoni yao ni yepi kuhusiana na idadi ambayo inaendelea kuongezeka. Wana maswali ambayo wako nayo wangeweza kuuliza wataalamu walioko studioni. Haya yote nitakuwa nafanya hapa katika jiji, katikati ya jiji la Nairobi. Na pia mtazamaji, ukiwa nyumbani ukitaka kuweza kuchangia katika mjadala huu, unaweza kufanya hivyo kupitia mtandao wa Twitter @KTNNewsKE, @KTNNewsKE. Tuma maswali yako, niko hapa ni ajibu. Hii ni Sauti ya Mwananchi, kioo cha hoja, na nitaweza kujibu haya maswali yako yote. Tutarudisha kwenye jukwaa ambalo Zubeida ako nalo hapo, wageni waweze kujibu maswali. Samahani.
Naam, shukran sana Rebecca, ni vizuri sana kuwa nawe pale kupokea maoni ya mwananchi. Mtazamaji, tumekuambia kipindi hiki ni chako wewe, uulize maswali kupitia mitandao, kupitia Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, @BeckyMuiruri. Hapa pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia ujumbe mfupi, nambari ni 22155 bila malipo yoyote. Pia tutafungua laini zetu za simu upate kuwasiliana nasi. Vile vile unaweza kutazama kupitia mtandao wetu wa KTNNewsKE.com kunradhi, au pia kutazama kupitia mtandao wetu wa YouTube. Karibu sana. Kwanza kabisa kutufungulia uwanja huu tupate kusikia mawili matatu kutoka kwa wageni wetu ambao wako studioni. Muda sio kwa mrefu tutakuwa tukisikia kutoka kwake Otero, anaendelea vipi, maisha yake yamebadilika vipi baada ya kuambukizwa korona. Lakini sasa hivi pia niwatambulishe kwa wageni wetu ambao wako hapa studioni, nikianza na Lilian, kwa sababu jiji kuu la Nairobi ni mojawapo ya miji ambayo imeathirika pakubwa. Jiji la Nairobi linaongoza kati ya maambukizi 700 ambayo yameripotiwa leo. Jiji la Nairobi ni takriban maambukizi mapya Zaidi ya 500. Lilian, hili linakutia wasiwasi?
Naam, kila kuchao tukisikia namba zinaongezeka inatupatia shauku. Kwa ajili wale ambao wamepimwa wengi ni wale wameathirika wakapata zile dalili za COVID-19. Lakini kwa hivi sasa tuna ile tunaita community transmission, na tuna wengine ambao wameugua lakini hawaoneshi dalili. Kwa hivyo tukiona zile namba zinaendelea na tuangalie tuone tabia ambayo iko katikati ya jamii, utaona wengine barakoa hawajavaa, wengine kama wamevaa hawajavaa kikamilifu, wakaziba pua, wakaziba mdomo. Tukiangalia mnamo mwezi wa 4, mwezi wa 5 watu walikuwa wananawa mikono vile inatakikana. Sasa hii ukiangalia kuna ulegevu kidogo. Pia kutoka mtukufu Rais aseme kwamba amefungua mipaka ya kaunti zile zilikuwa zimefungwa, tunaona watu wanatangamana kwa wingi. Ukiangalia kama sasa jioni watu wakienda kazini ama asubuhi wakiraukia kwenda kazi, wote wamejaa mahali pamoja. Je, kama hatuangalii zile hatua ambao na mikakati ambayo imesemwa na Wizara ya Afya pamoja na serikali kuu tutimize, basi janga litatufika na litatuumiza.
Bado nikiwa kwako, kabla sijaenda kwa Profesa, jiji la Nairobi tunakumbuka kwamba ni mojawapo ya kaunti ambazo zilikuwa zimefungwa na Rais Uhuru Kenyatta. Je, ile kafyu ambayo iliwekwa ilisaidia popote? Ilikuwa na maana yoyote? Kwa sababu endapo idadi inazidi kuongezeka maradufu kila kukicha, je, kulikuwa na maana ya kuwa na kafyu?
Tunajua kwamba hivi virusi vya coronavirus havijitapakai kila mahali kwa vyenyewe, ila tu ni kama yule ambaye ameugua, wakati atakuwa pengine anaongea, anacheka, anakohoa, anapiga chafya, huo ndio wakati zile virusi vitamtoka, alafu vitaweza kuenea katika umma. Kwa hivyo wakati tunasema kwamba kuna kafyu, watu watajituliza nyumbani kwao na wataweza kutulia mahali pamoja. Kwa hivyo ile ni hatua moja kati ya zile hatua zingine, sababu kama hii masaa ya kafyu haiko, basi utapata watu wanatembea, wanaenea kila mahali, kuna msongamano wa watu kila mahali. Basi hii ni hatua moja ya kuangalia kwamba tunakatiza kule kusafiri kwingi masaa ya jioni na pia kule kutangamana pamoja.
Na nije kwako Profesa, Bi Lilian ametaja pale kwamba bado watu hawanawi mikono, watu hawavai barakoa, kule kujitenga hawataki. Je, kwamba watu hawazingatii masharti yaliyowekwa na serikali ni kwamba hawaelewi kile ambacho wanastahili kukifanya, au ni kutojali, au ni kwamba lugha haitumiwi ile ambayo wanaielewa pakubwa?
Asante sana. Nafikiri jambo la kufahamu kwanza ni ushirikiano wa wananchi katika mradi huu, katika tatizo hili. Itachukua muda kwa watu kuweza kufahamu kuwa hili si tatizo la serikali wala si tatizo la wahudumu wa afya. Hili ni tatizo ambalo linawahusu wao, na namna tulivyochukulia tatizo hili la COVID-19 kutoka mwanzo, tuliwatenga watu kwanza, kwa sababu tulitumia sana sheria katika kuhakikisha katika zile kafyu ambazo Koome ulikuwa ukiuliza, watu walikuwa hawakuweza kushirikishwa kwa njia zinazofaa. Kwa hivyo tukatumia serikali zaidi, tukatumia watu wa usalama zaidi. Watu wakajiona kama wametengwa katika ushauri. Kwa hivyo wakaona kuwa labda hili si tatizo lao. Kukawa kuna mipaka ya sisi na sisi kwa wale ambao labda ni upande wa serikali na upande wa wananchi. Na sasa hivi kwa kuwa maradhi haya yameongezeka sana, ni muhimu kuwa watu waweze kushirikishwa vilivyo, kwa sababu mwanzoni wa tatizo hili, wa huu mkurupuko, ilikuwa tuna karibu thuluthi moja. Wakati tulipofika watu 700 kwa mfano, ilikuwa karibu thuluthi moja ni wageni wa kutoka nje. Hii inamaanisha kuwa kama hatua za haraka zingechukuliwa wakati ule, kufunga mipaka na kufunga usafiri, tungeweza kupunguza kasi ya namna virusi hivi vinasambazwa.
Lakini kwa sasa nafikiri ni muhimu watu kuweza kushirikishwa vilivyo, kwa sababu kama ulivyoanza katika utangulizi wako, ni jambo la kawaida. Watu wengi wanasema mimi sijamuona mtu ameathiriwa, mimi sijaona mtu alokufa, mimi sina jamaa yangu alohusika. Kwa hivyo watu wanaona kuwa haya ni maradhi ambayo hayawahusu wao. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa na ni muhimu sana tutafute njia ambazo tutaweza kuwashirikisha wananchi vilivyo ili tuweze kupunguza huu usambazaji katika jamii.
Na ningependa kupata ufafanuzi kabla hatujaelewa ni vipi tunaweza kumshirikisha mwananchi tunaposema maambukizano au maambukizi ya jamii, community transmission, jinsi ambavyo Lilian alianza kwa kusema, ina maana nini haswa? Lilian, tunaweza kuanzia kwako.
Usambazaji katika jamii ni kwamba maradhi haya yanaenea kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine bila watu kujitambua, kwa sababu takriban kati ya 70 na 80 kwa mia ya watu huwa hawaonyeshi ishara zozote. Hii inasababisha kuwa kutokana na kutoona zile ishara, watu wengi wanaweza kusambaziwa virusi hivi bila wao kujitambua. Labda watapata homa kidogo au watajisikia wanyonge kidogo, lakini watu ambao wana afya zao za sawasawa mara nyingi hawatohisi kitu chochote. Tatizo kubwa ni kwa watu ambao wana umri mkubwa na pia wako na maradhi yale mengine, kwa mfano wana maradhi ya saratani, wana maradhi ya kisukari na wale ambao pia wana maradhi ya mshindiko wa damu. Sasa hawa ndio wanaathiriwa haraka, na ukiangalia katika wale wanaopoteza uhai wao ni watu ambao ni wa umri mkubwa. Kwa hivyo watu wengi mpaka sasa, kama ulivyoanza kusema, mtu anasema mimi sijaona, mimi sijafanya, lakini watu wanaendelea kufa, watu wanapoteza uhai wao, na ni lazima tutafute taratibu za kuweza kuwahakikishia watu kuwa haya maradhi yapo, kwa hivyo waweze kuchukua hadhari.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba hiki ni kipindi chako, ni utangulizi tu, lakini tunataka kupokea maoni yako, maswali yako, tupigie simu, tutumie ujumbe mfupi, na nitakuwa nikivuka kwa Rebecca Muiruri muda usio kwa mrefu aanze kwa kupokea maswali yako, kutuelekeza kule. Lilian, unapozungumza na watu, kwa sababu umekuwa ukichangia pakubwa katika shughuli nzima ya kuwapima watu, wengi wameonekana kuwa na wasiwasi, hawataki kupimwa. Unapokaribiana nao, unapozungumza nao, wanasema tatizo haswa ni nini? Kinachowatia wasiwasi haswa ni nini ambacho huenda kimechangia msambao huu?
Vile tunajua kwamba kile kinachangia sana ni vile ambavyo tumezoea, mazoea katika jamii, the way we socialize. Tunaona ni kwamba kama vile Zubeda ulisema pale mwanzoni, watu watataka kuuliza, je, wewe umeona mtu ambaye yuko karibu na wewe ama jirani, mtu wa ukoo wako ama kwenye jamii ambao unaishi ambao ameugua na akalazwa? Na vile tunajua ni kwamba kuna watu wana maambukizi lakini hawaoneshi dalili yoyote. Wakati hawaoneshi dalili yoyote, inamaanisha huenda wanasambazia wale ambao wako karibu nao. Kwa hivyo tusipoangalia vile, tutakuwa tukiathirika. Na tunajua kwamba wakati tulifikwa na janga la HIV hapa duniani ama hata hapa nchini kwetu, kwanza tulipuuza. Wakati tuliona watu wameanzia kuathirika kwa wingi, tumeanzia kuona vifo vingi, ndio wengine wakasema kweli na kulikuwa na huu ugonjwa na huu ugonjwa umetufika. Basi hatutaki wakati huu tufikwe na hayo. Tunataka tuangalie kwamba wakati tunasema ugonjwa uko uko, na wakati tunapatiana zile habari za pengine maambukizi tumepata watu wangapi, basi tushuhudie kwamba ni namba za kisahihi.
Sijui kama Rebecca yuko tayari, tuvuke kwake apate maswali kutoka kwa wageni ama watazamaji kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Rebecca, kuna maswali yapi ambayo yanakujia upande wako?
Kuna maswali mengi tu tunaweza kuongea hapa na watu kadhaa wanasema kwamba wana maswali ambayo wangependa tu kuuliza serikali na kuna ile hofu ambayo wako nayo. Sijui ningeongea na mmoja hapa. Habari mama.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Winnie
Umetoka mtaa gani?
Kayole.
Kayole. Sasa mami, tunaona nambari zinaendelea kuongezeka. Saa hizi zimefikia 796 hivi leo. Hofu yako ni ipi?
Chenye naomba Uhuru aturudishie kafyu saa 1. Juu wakati kafyu ilikuwa saa 1, mtu alikuwa anashika kitu anauliza ni pesa ngapi anabeba, lakini saa hii lazima achague, angalie, angalie, angalie. Hata sisi tumechoka. So chenye tunataka kafyu saa 1 itakuwa poa. Ile kitu ingine nataka nimuulize sasa, akitufungia kabisa, hii ndio tegemeo letu na hapa ndio tunatoanga chakula mpaka watoto wanatoanga hivyo. Sasa tutafanyaje akitufungia kwa nyumba?
Kwa hivyo hofu yako ni ya biashara ile yenyewe.
Hii ndio biashara yangu mimi na watoto wangu na kila kitu.
Aha. Na kulingana na ugonjwa wenyewe, hofu yako ni ipi? Na vile nambari zinaendelea, idadi zinaendelea kuongezeka.
Sasa kulingana na ugonjwa yenyewe tunaogopa ugonjwa, hatukatai, lakini atupatie sasa akase nini kamba ndio kila mtu afuate amri.
Asante sana Winnie, nashukuru. Wacha niende kwa mwenzako hapa kidogo. Ndio tutaweza kupita hapa. Acha tu nimuulize jina, unaitwa nani? Unatoka wapi?
Jina naitwa Mary, natoka Pipeline.
Kutoka Pipeline. Ningependa tu kuuliza Mary, unaona idadi inaendelea tu kuongezeka, hofu yako ni gani hasa na ugonjwa huu wa corona?
Hii ugonjwa imeenea sana, ile nataka hii serikali, nataka hii saa 1 alikuwa ameweka aweke hiyo saa 1, lakini hiyo masaa ingine ya saa 3 aachane nayo.
Kwa nini? Kwa sababu ya usambaaji wa ugonjwa ama biashara? Nini unasema hasa?
Biashara sio mzuri vile, imekuwa chini sana kwa kila mtu, kwa binadamu. Ile ingine hii ugonjwa nayo ni mingi sana kwa kila pahali, isipokuwa tu saa 3 ikifika watu kavi wa nini hawatimizi zile nini ilitolewa. Sasa watu wanapuuza, wengine wanafika kwa nyumba saa 4 hawaoni kama kafyu bado iko, wamefukuza kabisa. Wengine wako kwa mbaa wanakunywa, wafikiri kama masaa ya kafyu imeisha.
Na ni swali lipi ambalo ungekuwa nalo ama nini ungependa kuuliza tu kifanyike?
Mimi nataka tu hii biashara yetu tunafanya hapa, masaa hiyo tunapewa sio mzuri, ni kidogo sana.
Okay. Nashukuru sana. Asante sana. Zubeda, kama na muda kidogo ninaweza kuongea na mmoja mwingine. Ngoja tu niongee na yule mmoja tu hapa hivi kidogo. Hujambo mami? Naweza kuongelesha kidogo? Valia tu barakoa yako. Valia barakoa kidogo. Unaitwa nani? Wacha tunda kushikia microphone.
Naitwa Christine.
Aha, unaitwa Christine. Unatoka mtaa gani?
Natoka Eastleigh.
Eastleigh. Christine, hofu yako ni nini na vile idadi ya maambukizi inaendelea kuongezeka?
Hofu yangu ni kuwa 21 days ikiisha, Uhuru aseme ame lock down the all over Kenya. Heri aseme ame lock county to county, ama kama ni curfew aweke curfew, aseme ikifika saa 1 watu tujikute kwa nyumba, hiyo itakuwa sawa.
Na uko na swali lolote uko nalo kuhusiana na ugonjwa huu wa corona, ungependa kuchukua na wataalamu studioni, ungependa kuuliza nini?
Ningependa kuuliza kama kuna njia yenye inaweza kuwa na immune, kama kuna injection ya immune ama kama kuna vaccine ya corona, ningependa kujua.
Asante sana mami, nashukuru. Basi Zubeda, hayo ni maoni tu ya kina mama wafanyabiashara hapa katikati ya jiji, na tutaweza sijui labda baadaye nikiweza kupata watu wengine zaidi nitaweza kuongelesha tujue tu hisia zao ni zipi kuhusiana na maongezeko haya na kuongezeka kwa idadi, na tutakuja kwenyu tuweze kuona vile wataalamu watasema kuhusiana na maswali ambayo wametuuliza.
Bila shaka tutakuwa tukirudi kwake Rebecca Muiruri akiwa pale katikati mwa jiji la Nairobi. Kumbuka mtazamaji, tunapokea maswali yako kupitia mtandao wa Facebook, pia mtandao wa Twitter, Instagram, mnaotazama kupitia ugaibuni. Tunataka maswali yenu. Tungependa kusoma pia kutoka kwenu. Je, nyinyi kama mataifa mengine mmeweza kujikwamua vipi? Ni vipi tunaweza kujikwamua kama taifa la Kenya? Na pia tuna maswali mengine kutoka Eldoret. Kuna wengine wameuliza kutoka Taita Taveta. Tupate maswali hayo kisha wageni wetu watakuwa wakiajibu kwa pamoja.
Serikali wamezingatia masharti gani ambayo itatufanya sisi tukue Ambayo itatufanya tukue free ama kufanya kazi bila kushikwa ama bila hii ugonjwa ienee kila mahali.
Vile wanasema corona iko haswa kwetu. Specifically ni wapi specifically? Mimi natoka Kapseret, sijaisikia.
Yale mambo sielewi kuhusu corona. Sijui kama hii corona ni ya wale watu ambao wa kipato cha chini kama sisi, ama corona pia ni ya wakubwa. Kwa sababu wakubwa wao tukiwaona wako pamoja, hata haweki hata ile inaitwa social distance, wao wako tu. Lakini sisi bwana, tukikutwa pamoja hivi twapelekwa quarantine, twatishiwa. Sasa hapo ndo sielewi kabisa kama wenye hela washikwi na corona ama vipi.
Hii story mnasema ya corona, me myself I've gone round. Corona, I think it is a kind of idea imejaribu kuscare. It has scared a lot of people. And we are seeing double standard in government that the social distance is meant for junior, and I mean local in the society, ama masla sana sana ndio huwa wanaumia huko nje. Lakini if you see some other things that are moving on, there is no complaint. Politicians, they gather throughout the day.
So far tumeambiwa ni 10,000 wako positive. Na sisi kama Wakenya ni population yetu ni kama 50 million. Tukiweka hesabu yetu tunaona hiyo ni percentage kama 1%. Does it worth the curfew? Does it worth the lockdown? Does it work? Does it worth the loss of jobs we are undergoing at the moment?
Na mtazamaji, ni baadhi ya maswali ambayo unatutumia hapa. Mmoja anasema, Zubeda, bado watu hawaamini. Hapa nipo ni Athi River na nimesikiliza maongezi ya wengi, bado hawaamini. Tuombeni sana, ni Mungu atatuponya. Mwingine anasema, kwa nini Tanzania hawajafunga na hakuna korona, na kuna korona? Kenya ni tamaa tu ya pesa. Mwingine anasema kwa majina anaitwa Jeff kutoka Murang'a, naomba serikali ifunge tena juu watu wanakunywa pombe mchana, askari wanachukua hongo. Tunaelekea mapumzikoni, na tunapoelekea mapumzikoni tupate sehemu yetu ya Amshabongo ambapo tunataka kuangalia ufahamu wetu wa mambo ambayo yanafanyika katika jamii. Tutarudi muda usio kwa mrefu, wageni watakuwa wakijibu maswali haya, na kusihi usiondoke, tupate sehemu yetu ya Amshabongo.
Ilipotiwa wapi?
China.
China.
Mimi najua ni Nairobi ndio wanatangazia.
Ugonjwa wa korona huambukizwa vipi?
Kupitia kuguza mahali ambapo viini ziko.
Through kukohoa na kusneeze.
Kikohoa inasambaa kwa hewa.
Maski nzuri iko sehemu ngapi?
Iko mask mzuri ni ya kufunika mdomo na mapua.
Sehemu tatu.
Sisi tunavaa yenye kuna layer tatu.
Nitajie njia za kujikinga na korona.
Ni kunawa na ama kusanitize.
Kunawa mkono, kuvaa mask na kukeep distance.
Unanawa mikono na sabuni.
Joto la mwili la juu huwa kiwango gani?
36.
37.
37.
Nambari ya simu ya serikali kuhusu korona ni ipi?
Nambari ya simu ya serikali hiyo sijaipata, lakini najua 999.
719.
Hiyo ndo sijashika.
Mercy Mwangangi ni nani?
Mercy Mwangangi simujui.
Simuelewi.
Ni mtangazaji.
This is KTN News.